Wewe hujanawa, uko kwa simu na watu wananawa. Yaani unawa.
Mmoja baada ya mwingine,
Tembea, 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 tembea nani?
11 hao walisombwa kwenye gari la polisi na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kayole.
Ingia nani? Unapanga laini ukiingia.
Inadaiwa kuwa walikuwa wameandaa kusherehekea tangazo la rais kuhusiana na kafyu, lakini baada ya rais kuongeza muda wa kafyu, waliamua kuendelea na sherehe yao katika maegesho ya gari kabla ya kutiwa mbaroni.
Simtufungue hii. Hii ni mali ya thamani, utafunguliwa.
Hata hivyo, wengi wanatilia shaka utendakazi wa polisi wanapowatia watu mbaroni, kwani sheria ya kuweka nafasi ya mita 1.5 ili kukabiliana na janga la korona haifuatwi, jambo ambalo linawatia polisi na mahabusu katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona.
Ngeze, unajua ofisa wanafanya kazi mzuri sana. So I need to address what I've seen in the field. You know, I'm an essential service provider.
Huku hayo yakijiri, maafisa wa polisi katika eneo la Mwea East kutoka kituo cha polisi cha Wang'uru waliwatembelea watoto wa mayatima katika nyumba ya watoto ya River of Joy, ambapo walitoa chakula cha msaada kwa watoto hao.
Tangu huyu ugonjwa ingie, mambo mingi imekwama, na tukapata habari ya kwamba na ninyi mumepata shida kwa sababu ya hiyo. Sasa chakula imepungua. Maofisa wetu wakajiandaa, wakasema wataweza kuchanga fedha ili wakuje wakaweze kuungana pamoja nanyi.
Na hata nimekuwa kila wakati naona askari wenzenu wanaingia from 2 weeks ago. Hata watu wamekuwa wakikimbia hapa wanafikiria tumegojeka corona. Dakika unaona gari ya askari imeingia, watu wanapanda kule kwa magorofa kuja kuangalia Rivers of Joy. Tunawaambia ni misaada wanaleta. Kila wakati unaona anatuambia ni askari, ni askari. Na sisi ndio nashangaa. Mimi yangu ni kuwaombea na ninawaombeanga.
Serikali ya Kenya pia vile mnajua saizi inapatia wale watu ambao hawajiwezi shilingi 1,000 kwa kila wiki. Na sisi katika sub county hii tuko na households karibu 1,000 ambao wanapata hiyo shilingi 1,000 kwa kila wiki.
Hatimaye, operesheni ya polisi ya kutoa silaha haramu katika eneo la Tiaty imeanza kuzaa matunda baada ya majangili wawili kusalimisha bunduki aina AK47 waliokuwa wakitumia kuwahangaisha wakazi wa eneo hilo. Ni mwezi mmoja tu tangu operesheni hiyo kuanza na kufikia sasa bunduki 25 zimetwaliwa. Dan Kaburu, K24, Weekend.